Hakuna uadui unaodumu daima, hususan tunapokuja katika swala zima la kazi, tunapokuja katika masuala ya makubaliano, hususan wote sisi ni binadamu, na wanasema hakuna binadamu awaye yeyote aliye na ukamilifu kwa namna moja ama nyingine. So hii ndio kitu ambacho kinatufanya binadamu tuweze kuvumiliana, binadamu tuweze kuvumiliana, binadamu tuweze kusameheana, lakini pia tuweze kupeana nafasi ya pili. Moja kati ya vitu ambavyo vimejitokeza bwana usiku wa kuamkia leo ni pongezi kwa Harmonize. Ameonyeshwa pongezi kubwa zaidi, si Mombasa, si Nairobi, si Kenya na Tanzania kwa ujumla. Akapokea pongezi za kutosha kwa busara kubwa ambayo ameitumia. Kwanza kabisa kumsamehe Eric Omondi ni kitu ambacho kiuhalisia watu wengi wameona ni kwa namna gani mwamba amefaulu katika ile somo la msamaha. Ametumia akili kubwa sana na amejipongeza yeye mwenyewe kwa kuwa yeye anaendelea kufanya hustling, anaendelea kufanya struggling, hivyo hawezi akaacha ama hawezi akavunja mahusiano kirahisi. Na anasema miongoni mwa vitu ambavyo anaviheshimu zaidi yeye ni long relationship. Sasa kwa nini Harmonize amepongezwa? Nitakuletea moja kati ya ujumbe mrefu sana ambao moja kati ya watu walishawishi Harmonize kumsamehe Eric Omondi. Lakini kabla ya yote, hebu ngoja nikusikilizishe kauli ya Harmonize mwenyewe kwa kinywa chake alivyozungumzia sakata la yeye na Eric Omondi, lakini pia namna ambavyo ametoa msamaha kwa Eric Omondi. Najua unaweza kuwa umeisikia, lakini kama hujaisikia acha nikusogezee hii hapa uisikie moja kwa moja. Na ili tuende sambamba kabisa, usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, kuturn on notification, kubonyeza alama ya kengele, lakini pia kutufollow Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV, pia kushare na ndugu jamaa na rafiki. Msikie kwanza Harmonize hapa, then nitakuletea waraka wa moja kati ya wadau wa burudani walioandika waraka mrefu kabisa.
Well, in the morning I was to my apartment, nimeita na polisi, nikaambiwa unatakiwa unaitwa ukatoe maelezo. Sasa sheria za nchi yoyote, when police calls you, kwa sababu polisi wapo kwa ajili ya usalama, right? Sasa polisi yoyote akikuita, unatakiwa uitike wito, usikilize what's going on. So asubuhi nikatoka nikafika hapa, then nikakuta complain, nikaambiwa kwamba the day before yesterday, kwenye club appearance yangu ambayo nilifanya pale panaitwa Captain Lounge, kumetokea damage and all that. So wakataka kujua what's going on. Kwa ikabidi niwaambie kwamba my contract mimi ilikuwa between me na Mailaman, kwa sababu wao owner wa hiyo lounge sio ndo wameniambia mimi kwenda kuperform. Well, nimeita well,
Sasa bana, baada ya kuzungumza hii kwa ufupi sana, ni moja kati ya vitu ambavyo kiuhalisia, baada ya kuzungumza kwa ufupi sana, moja kati ya wadau waliandika ujumbe huu ambao pia naye aliambatanisha na video ya Harmonize wakiwa na Eric Omondi. Hii ni moja kati ya video ambayo iliwaonyesha Eric Omondi na Harmonize wakiwa wanafurahi kabla ya matatizo. Sasa huyu mdau aliandika, "We are East Africa, let love each other. My kaka Eric Omondi and Harmonize, sisi wote ni wamoja. Inawezekana tumekwazana lakini isitutoe kwenye umoja wetu na upendo wetu." Narudia, inawezekana tumekwazana lakini isitutoe kwenye umoja wetu na upendo wetu. Nikiwa kama kijana, siku zote changamoto zipo kama vijana, hasa katika utafutaji wetu. Ni kuombe my brother Eric Omondi, shikana na mwenzio Harmonize, na kama kuna changamoto basi kaeni chini mzitatue nyie watu wakubwa, na mnategemewa sana katika Afrika hii. Harmonize pamoja na manager Mjerumani, na wasihi tuweke pembeni hasira na ibilisi, tuzungumze vyema na vijana wenzetu katika kukamilisha azma iliyotupeleka Kenya. Niombe serikali ya Kenya pamoja na jeshi la polisi kutafuta njia nzuri ya kusuluhisha changamoto iliyojitokeza kwa vijana wetu. Kikubwa ni ujana na hawa vijana wetu, na tujaribu kuwa shout vema. Naomba hekima itawale na tulinde brand za wasanii wetu wote wawili, Eric Omondi pamoja na Harmonize. Pia niwaombe ndugu zangu na Wakenya, mashabiki wa wasanii wetu hawa, Narudia pia niwaombe radhi ndugu zangu wa Kenya na mashabiki wa wasanii wote hawa wawili. Tukumbuke sisi ni wamoja, sisi wote ni ndugu, tupendane, na kama itatokea tumekwazana, basi naomba tutumie njia za busara zaidi kuwashauri vijana wetu. Mungu atusimamie katika hiki kipindi kigumu na hili pia lipite, upendo urudi na kizazi kiendelee. Tunaweza kumshinda shetani na tukarudi katika nia yetu ya umoja na tukarudisha umoja wetu katika swala la burudani. Yes, we can do this. Tutaushangaza ulimwengu. Asanteni sana ndugu zetu, asanteni sana ndugu zangu. Peace and love. East African, we are together. Ni moja kati ya ujumbe mzito kabisa ambao kwa namna moja ama nyingine huenda ulichangia ama ulisaidia kumfanya Harmonize aweze kutoa msamaha kirahisi, aweze kutoa msamaha vema kabisa kwa moja kati ya watu ambao kwa namna moja ama nyingine walimkwaza. Yes, kiuhalisia kwa namna ambavyo story ilivyo, Eric Omondi alikosea bana, alifanya kitu ambacho kiuhalisia hakikuwa sawa. Lakini sambamba na hilo, matofauti na hilo, watu kama Juma Lokole huku akawa anachapisha mabango huku akisema tangazo tangazo, msanii wenu kakamatwa huko Nairobi Kenya. Kwa nilivyojiuliza, nasikia kakataa kupanda stejini kisa kulikuwa na watu. Hakukuwa na watu kabisa lipo, lakini kakataa kuimba. Mpaka sasa polisi wanamshikilia huko Kenya, habari ambayo baadaye tukaja kugundua ni uongo kabisa ambao aliuchapisha Juma Lokole. Hakukuwa na ukweli katika taarifa hiyo, maana alichokizungumza na kile ambacho tumekuja kujulishwa baadaye kilikuwa ni vitu viwili tofauti kabisa. Sasa Harmonize kwanza kapongezwa kwa kuwa moja kati ya vijana waliotumia busara, lakini pia waliotumia hekima kubwa sana katika kulimaliza hili, kwa sababu asilimia kubwa hawakutarajia kama Harmonize ange kuwa na ndege ya pamoja tena na Eric Omondi kwa kile kilichojitokeza. Lakini wengine hawakutarajia kumuona Harmonize akirejea Tanzania labda kwa amani. Lakini wengine pia hawakutarajia kumuona Harmonize akifanya show tena Mombasa, kwa sababu walihisi kwa sababu ameshaharibu huku Nairobi, basi Mombasa hakuna kitakachoenda kujitokeza. Lakini guess what, kama alivyoandika mwandishi niliyokupitisha hapo kwamba Tanzania na Kenya, Afrika Mashariki kwa ujumla, sisi ni wamoja. History imeenda kuandikwa Mombasa, mambo yamekuwa tofauti. Ni tofauti kabisa na kile ambacho watu walikitarajia. Wengi walihisi huenda kusiwe na amani kabisa, watu wengi walihisi huenda kusiwe na mpango wowote wa mwamba kuonekana kuwa sehemu labda ya mtu atakayeweza kutumbuiza vema. Imekuwa tofauti kabisa, kitu ambacho kiuhalisia kimekuja kugusa mioyo ya Konde Music Worldwide wengi kabisa. Imekuja kutengeneza faraja kwa wafuasi wengi kabisa wa Konde Music Worldwide, kwa sababu twende mbele turudi nyuma, haikuwa rahisi kwa Harmonize kukivuka kile kitu ambacho amekivuka. Lakini ndio hivyo, shetani hana nafasi na ametoa msamaha kwa wote, mpaka H Baba ambaye wengi tunafahamu kabisa ni hasimu wa Harmonize, lakini na yeye katika hili alimweleza wazi kabisa kwamba hayuko tayari kuona ndugu yake kabisa wakigombana, akiona ndugu yake kabisa akipata shida, kitu ambacho kiuhalisia hakikuwa jambo la kubeza, ni jambo la busara zaidi. Nini maoni yako? Acha comment yako hapo ndugu mpenzi mtazamaji, nami pia nitakuletea moja kwa moja kila aina, kila namna ya kile unachostahili kujuzwa. Usisahau kufollow Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Hii ni Hatua TV with you everywhere.